Carpet ya uzinduzi wa mini tape ya Richard Mavoko, nimekutana na Juma Sharobaro, moja kati ya wadau wazuri sana kwenye burudani. Tumeona mkisupport sana upande wa waigizaji, tumeona matokeo pia huku kwenye tasnia ya muziki. Nini kinakusukuma kufanya hivi Tanzania?
Nafikiri ni kwa sababu ya upendo wa muziki na pia upendo wa Kiswahili. Kwa hiyo hayo mapenzi yamenifanyia nitegemea kufanya hicho vitu. Yeah.
Huko Tanzania kwa muda mrefu na tunaona Kiswahili kinazidi kuwa kizuri. Unazidi bado kujifunza au yale ambayo umeyapata kwenye hiki ambacho unajifunza unaishi nayo tu hayo hayo?
Actually muda mrefu sijaongea sana. Yeah, kwa sababu ya corona. Yeah, kwa hiyo leo sitegemei kuongea sana sana. Yeah, kwa hiyo kwa sababu nimekaa nyumbani kwa muda mrefu na unaweza kuona kwenye Instagram yangu nimekaa kimya kwa muda mrefu na ni muda huu ni muda mwafaka kwangu kujifikiria mpango wangu wa siku za mbele vizuri zaidi. Yeah.
Hongera sana. Ulikuwa nyumbani kwa ajili ya corona ya?
Yeah, tumefungwa ndani. Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza kujitokeza kwenye hadharani.
Okay.
Ni pia mimi mwenyewe na hofia kidogo kuvua nani barakoa.
Pia afya yako. Okay.
Yeah.
Sawa. Na tumeona pia ulikuwa ukijitahidi sana kuimba, imeishia wapi ile?
Imeisha corona.
Corona imeleta vitu vingi sana.
Yeah, imeathiri vitu vingi.
Sawa. Mara baada ya kwenda China, nini kingine ambacho umejifunza? Kwa sababu ulikuwa Tanzania, Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. Nini ambacho umeenda kukiexperience kule nyumbani kimebadilika cha kitofauti, hasa kwenye kipindi hiki cha lockdown?
Labda ni how to say, kwa kipindi cha corona hapa Tanzania na China kuna sehemu ya kufanana, ni watu wanajifuatilia hiyo kanuni za serikali. Yeah, na kwa mwendo kasi ya kutatua hiyo matatizo. Yeah, kwa hiyo hii imenishangaza. Pia najivunia katika Tanzania corona imeisha kwa haraka, japo moyo wangu bado iko shinikizo.
Kwamba bado corona ipo.
Labda.
Okay, sawa. Mziki ndo basi tena Juma.
Bado kuna mpango mwingine, kwa hiyo iko siku za mbele. Yeah, lakini sasa sijapanga vizuri kwa kutosha. Yeah, kwa hiyo baadaye kidogo.
Sawa. Mavoko ni mmoja kati ya wasanii ambao umekuwa ukiwafuatilia, unauzungumziaje mziki wake kidogo na kupata nafasi ya kushiriki kwenye mini tape hii mara baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu?
Kwa kweli sijawahi kukutana naye na nafikiri kazi yake sikusikia sana. Kwa hiyo leo nafikiri ni mara yangu ya kwanza kusikia performance yake iweje, au labda siku za mbele tunaweza kupata nafasi ya kushirikiana.
Umekuwa ukifanya kazi pia na mtu kama Diamond Platnumz. Unaonaje ufanyaji wake wa kazi Diamond na wasanii wengine kama hivi?
Fikiri Diamond ni nzuri sana kwenye kazi yake, amejitahidi sana na kazi yake zote ni maarufu na pia inaweza how to say, kuwa mfano mzuri wa vijana kumuiga yeah, na kuendeleza industry ya muziki wa Tanzania vizuri zaidi.
Okay. Sawa. Juma kama Juma yeye ana nini ambacho amejifunza kwa miaka yote hii miwili mitatu amekuwa akifanya kazi na Diamond?
Nafikiri ni moyo wa kujituma, kufanya kitu kwa haraka, utekeleze muda mrefu.
Okay. Kutenda, kutekeleza kwa haraka.
Yeah.
Okay. Sawa. Basi ametangaza pia kuhusiana na kuoa. Kwako take yako ni ipi? Una nini cha kumwambia kwamba mwaka huu huenda pia kukawa kuna ndoa kwake? Amekuwa akitajwa sana kwenye story nyingi za mjini.
Muda mrefu sijaona umbea. Anaoa tena na Zuchu.
Wamesema hivyo. Hapana, anaoa, yani anataka kuoa, kuweka jiko ndani. So Zuchu ni msanii wake.
Ah, okay. Nani?
Diamond, take yako kwenye yeye kutaka kuoa ni ipi?
Kweli ya, kweli.
Ametangaza hivyo.
Hongera kwake. Amepata watoto wa kutosha.
Inabidi aoe sasa.
Ya, kwa katika China ni muda mwafaka.
Okay. Sawa. Lolote la kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia Juma Sharobaro?
Nafikiri nitapost siku za mbele. Yeah, baada ya muda mrefu kukua kimya.
Okay.
Kwa hiyo nawatakia Afya njema na kujilinda na kuchukua tahadhari.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Okay, shukrani.